أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين. وجعلنا الليل والنهار آيتين. فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. فمحونا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. شيء فصلناه تفصيلا. صدق الله العظيم.
Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Katika mfululizo wa mihadhara yetu ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi wakati wa marehemu Sheikh Abu Mahmud Maalim, Mwenyezi Mungu amrehemu huko alipo, ndio aliyoasisi mambo haya, aliniweka kuwa mwenyekiti na naibu mwenyekiti. Alipofariki nimekuwa mwenyekiti, na mimi pia lazima iko siku nitaondoka, kwa hivyo lazima na mimi niwe na naibu mwenyekiti. Kwa hivyo Ustadh Abdullah Muhammad yeye ndiyo naibu mwenyekiti wa mihadhara hii, na kwa hivyo mimi nitaomba nikae chini, yeye akamate mwenyekiti ili aongoze hafla hii. Tafadhali.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya BYCC kitengo cha sadaka na zaka na kwa niaba ya vijana waandalizi wa mihadhara wa msikiti huu wa Qiblatain chini ya mwenyekiti wa Sheikh Maalim Saleh, tunawakaribisha tena katika mihadhara hii ikiwa leo ni siku ya pili, na kama tulivyoambiwa mwanzo kwamba mada itakuwa ni umuhimu wa Qur'ani katika maisha ya Muislamu, na mhadhiri ni Sheikh Nurdin Kishki. Kwa hiyo bila kupoteza muda, twende kwako Sheikh.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله أنزل أعظم كتاب هو القرآن الكريم، من أعظم مكان هو اللوح المحفوظ، في أعظم ليلة هي ليلة القدر، في أعظم شهر هو شهر رمضان، في أعظم غار هو غار حراء، بأعظم ملك هو الأمين جبريل، في أعظم بلد هي مكة المكرمة، بأعظم لغة هي اللغة العربية، لأعظم أمة هي أمة الإسلام، على أعظم نبي هو محمد مسك الختام وخير الأنام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين، صلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان وأمة القرآن، أحييكم بتحية جاءت في القرآن: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن موضوع محاضرتنا في هذه الليلة المباركة كما سبق أن سمعتموه، إننا اليوم سنعيش مع القرآن العظيم. Ndugu Waislamu, kama tulivyotangulia kusikia hakika ya maudhui yetu katika usiku huu wa leo, tutaishi na Qur'ani tukufu. Ahamiyatul Qur'ani fi hayati almuslimi, umuhimu wa Qur'ani katika maisha ya Muislamu. وقبل أن أدخل في الموضوع مباشرة اسمحوا لي أن أقدم لكم هذه المقدمات. Kabla sijaingia katika maudhui moja kwa moja, naomba muwe pamoja na mimi katika matangulizi haya yanayofuata. Awalan, maana alquran lughatan wa istilahan. Kalimatu alquran maana yake kilugha na kisheria. Thaniyan, asmaul Quran, jambo la pili majina ya Qur'ani. Ndugu Islam, ulama wa lugha wanasema kalimatu alquran, alquranu maanahu alqiraa, maana yake ni kisomo, kile kitendo cha usomaji ndio maana yake alquranu. Neno hili linapatikana katika suratu Dahri. Sote tunaifahamu aya, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu, ay fattabi' qira'atahu. Kwa hiyo Qur'ani maana yake ni kisomo au usomaji kilugha. Wastilahan, kalamu Allahi almu'jiz almunazzalu ala alhabibi Muhammadin alayhi salatu wassalam almuta'abbadu bihi alladhi laysa bimakhluq. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu yenye muujiza za hali ya juu ndani yake, yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kusoma kwake ni ibada kubwa kabisa, maneno yasiyoumbwa bali ni maneno yake mwenyewe ameyatamka live kabisa. Na sote tunafahamu kadhia iliyomkuta al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Alipata kuadhibiwa na kuwekwa ndani kisa ni Qur'ani. Khalifa katika zama hizo alipodai na kusema al-Qur'anu makhluq, Qur'ani imeumbwa, baadhi ya wanawazuoni wakatishika na ufalme ule, wakakubaliana na hilo kwa ulimi. Lakini Ahmad ibn Hanbal, al-Imamu al-A'zam, al-Imamu al-Kabir, imamu dunya fi asrihi, anasema liwale na liwe, Al-Qur'anu laysa bimakhluqin, Qur'ani haikuumbwa, innama huwa kalamu Allahi al-mu'jiz, ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyojaa ndani yake muujiza. Asmaul Qur'an, majina ya Qur'ani ndugu Waislamu ni mengi mno. Miongoni mwa majina ya Qur'ani neno lenyewe hili Al-Qur'anu. Jina la pili Al-Furqan.
Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi. Furqan, katika suratul Furqan mwanzoni kabisa. Jina lingine Al-Kitab, mwanzo wa suratu Al-Kahf. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Al-Kitab. Jina lingine Adh-Dhikr. Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Jina lingine At-Tanzil, katika suratu Shu'ara, wa innahu latanzilu rabbil alamin. Jina lingine Al-Burhan. Ya ayuha nnasu qad ja'akum burhanun min rabbikum. Jina lingine An-Nur. Wa anzalna ilaykum nuran mubina. Majina chungu mzima. Ndugu Waislamu, Qur'ani kama tunavyofahamu ina juzuu 30, sura 114, aya takriban 6,000 na kuendelea. Ukitaka kuzijua utaangalia na kujumlisha, chukua kalkuleta peke yako, angalia Al-Baqara ina aya 282, Ali Imran 200, jumlisha utakuja kuzikuta ziko ngapi. Juzuu ya kwanza kabisa ni ile Alif Lam Mim. Ya pili sayaqulu sufahau. Ya tatu tilka rusulu, zote zinapatikana katika suratul Baqara. Ya nne lan tanalu albirra, Alu Imran hiyo. Ya tano walmuhsanatu an-nisa. Ya sita la yuhibbu Allahu al-jahra, an-nisa vile vile. Ya saba katika suratul Maida wa idha sami'u. Ya nane katika suratu Al-An'am, katika suratu Al-An'am walau annana nazzalna. Ya tisa katika suratu Al-A'raf qala al-mala'u. Ya kumi Anfal innama wa'lamu annama ghanimtum min shay'in. Imma juzu ya kumi ya'tadhiruna ilaykum suratu At-Taubah. Ya 11 ya'tadhiruna ilaykum. 12 wama min dabbatin katika suratu Hud. 13 wama ubarri'u nafsi katika suratu Yusuf. 17, 14 katika mwanzo wa Hijri, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. 15 subhana alladhi asra bi'abdihi. 16 katika suratul Kahfi qala alam aqul lakum. 17 mwanzo wa Anbiya iqtaraba linnasi hisabuhum. 18 mwanzo wa Mu'minun qad aflaha almu'minun. 19 katika suratul Furqan waqala alladhina la yarjuna liqa'ana. 20 fama kana jawaba qaumihi katika suratul Naml. 21 katika suratul Ankabut wala tujadilu. 22 waman yaqnut katika suratul Ahzab. 23 wamalia katika suratu Yasin. 24 faman adlam katika suratu Az-Zumar. 25 katika suratu Fussilat ilayhi yuraddu ilmu saa. Na 26 Hamim mwanzo wa Ahqaf. Na 27 ukija katika qala fama khatbukum katika suratu Dhariyat. 28 utaikuta qad sami'a Allahu. 29 unakuta mwanzo wa tabaraka alladhi biyadihi almulku, na 30 unakuja kukuta katika amma yatasaalun. Sura zake 114 zihisabu: Al-Fatiha, Al-Baqara, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maida, Al-An'am, A'raf, Anfal, Tauba, Yunus, Hud, Yusuf, Ra'd, Ibrahim, Hijr, Nahli, Isra, Kahf, Maryam, Taha, Anbiya, Hajj, Mu'minun, Furqan, Shu'ara, An-Naml, Al-Qasas, Ankabut, Rum, Luqman, Sajida, Ahzab, Saba, Fatir, Yasin, Safat, Sad, Zumar, Ghafir, Fussilat, Shura, Dukhan, Zukhruf, Dukhan, Al-Jathiyah, Al-Ahqaf, Muhammad, Al-Fathi, Al-Hujurat, Qaf, Al-Dhariyat, At-Tur, An-Najm, Al-Qamar, Ar-Rahman, Al-Waqi'a, Al-Hadid, Al-Mujadala, Al-Hashr, Al-Mumtahina, As-Saff, Al-Jum'a, Al-Munafiqun, At-Taghabun, At-Talaq, At-Tahrim, Al-Mulk, Al-Qalam, Al-Haqa, Al-Ma'arij, Nuh, Al-Jinn, Muzammil, Muddathir, Muzammil, Muddathir, Al-Qiyamah, الدهر، المرسلات، النبأ، النازعات، عبس، التكوير، الانفطار، مطففين، الانشقاق، بروج، الطارق، الأعلى، الغاشية، الفجر، البلد، الشمس، الليل، الضحى، الشرح، التين، العلق، القدر، البينة، الزلزلة، العاديات، القارعة، التكاثر، العصر، الهمزة، الفيل، القريش، الماعون، الكوثر، الكافرون، النصر، المسد، الإخلاص، الفلق، الناس. Sura 114. Ndugu zangu Waislamu, ismahu li al'an an adkhula fi al-mawdu'i mubasharatan. Hivi sasa niingie katika maudhui moja kwa moja. Kwanza kabisa, sote hatuna budi ya kufahamu ya kwamba Al-Qur'anu kitabun tahadda Allahu an-nasa bihi. Qur'ani ndiyo kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amewachallenge wanadamu kupitia katika Qur'ani hiyo. Katika mawadhi kathira ametamba, amejifakharisha kwa Qur'ani yake, na akawataka walete mfano kama huwa wa Qur'ani, kama Qur'an. Katika suratu At-Tur anasema falyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin, walete mfano kama wa Qur'ani huu kama wao ni wa kweli. Akasema tena am yaquluna iftara qul fa'tu bi'ashari suwarin mithlihi muftarayat. Au makafiri wanasema Muhammad amezusha Qur'ani hii, walete basi sura 10 yenye kufanana na Qur'ani, tena zilizokuwa za batil. Alipoona sura 10 ni nyingi, akawaambia tena sura moja, akawapunguzia. Katika Suratul Baqara anasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ikiwa mnashaka juu ya haya tuliyoshusha kwa mtume wetu, leteni basi sura yenye kufanana na Qur'ani hii. Fa in lam taf'alu, kama mtashindwa kufanya hivyo, na ndivyo itakavyokuwa, hamuna uwezo wa kuleta kama Qur'ani hii. Walan taf'alu, harfu nasbi والتوكيد للاستقبال, kamwe lilabadiyya, haiwezekani kabisa kuleta mfano kama Qur'ani huu. Ndugu Islam, katika suratu Al-Isra anasema sasa sio wanadamu peke yao, hata wakipata kampani kutoka kwa majini hawatoweza kuleta mfano kama wa Qur'ani. Anasema Qul la in ijtama'at al-jinnu wal-insu ala an yatu bimithli hadha al-Qur'an, sema hata wakikusanyika majini na wanadamu wakakaa katika meza moja, jambo kuu watakalolijadili ni moja, waweze kuleta mfano kama Qur'ani. La yatuna bimithlihi, hawatoweza kuleta mfano kama wa Qur'an. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama watapeana kampan, hata kama wataonana mubasharatan, hawana uwezo kuleta kama Qur'an. Al-Qur'anu kitabun madahahu Rabbul Alamin, Qur'ani ni kitabu kilichosifiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe Rabbul Alamin. Katika suratu Az-Zumar, Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Allahu nazzala ahsana alhadithi, Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi iliyo nzuri. Kitaban ni Qur'ani, mutashabihan, aya zake zimefanana. Huku utakuta afalam yasiru, kule utakuta awalam yasiru. Mathania, aya zenye kurudiana rudiana. Taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu sifa yao kuu, watakaposikia imesomwa ngozi zao zinasisimka na kulainika. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, nyoyo na ngozi hulainika kwa sababu ya kusikia Qur'ani iliposomwa. Ndugu Islam, Al-Qur'anu nurun, Qur'ani ni nuru. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, na tumekuteremshieni nuru iliyo kwa wazi kabisa. Nahnu ummatun rabbuha nurun wa nabiyuha nurun wa kitabuha nurun, fakaifa naishu fi dhulumatin ba'dhuha fawqa ba'd. Umma wa Kiislam ni umma ambao Mola wao ni nuru. Allahu nuru samawati wal ard. Mtume Muhammad ni nuru sallallahu alayhi wasallam. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika amekujieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru ambaye ni Muhammad, wa kitabun mubin, na kitabu kilichokuwa wazi. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salam, Mwenyezi Mungu atamuongoza yeyote yule atakayofuata radhi zake na njia iliyonyoka, ataongolewa na Mungu na kuletwa katika siratul mustaqim. Na Qur'ani ni nuru. Katika sura Taghabun kuna aya nyingine inathibitisha hilo. Faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na nuru ambayo tumeiteremsha. Sisi ni umma, Mungu wetu ni nuru, mtume wetu ni nuru, kitabu chetu ni nuru. Ni aibu kubwa kabisa kuishi sisi katika kiza, aibu kubwa isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Ndugu Waislamu, Al-Qur'anu shifaa'un wa baraka, Qur'ani ni ponyo. Katika suratu Al-Isra, wanunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Ukija katika sura zingine, wa shifaa'un lima fi sudur wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Nenda tena kule katika Fussilat utamkuta anasema qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa.
Sema Qur'ani kwa wale walioamini ni uongofu tosha na ni ponyo. Atakayekosa dawa, Qur'ani ni dawa kwake. Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, imethibiti maadui zake wakamfanyia sihr, walimroga akarogeka. Naam, walima la, kwa sababu Muhammad alirogwa na akarogeka. Wanafunzi wake walikuwa wanamsomea ayatu taskin, aya 5 zinazotuliza maumivu inayopatikana ndani ya Qur'ani tukufu. Akisomewa hizo anapata utulivu, anapata nguvu na kusikia takhfif, na hatimaye kukaa katika kiti na kudarasisha. Ni aibu kubwa kabisa Waislamu kwenda kwa washirikina, kwenda kutafuta ponyo na shifa wakati Qur'ani ipo. Almuawidhat zimeshushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya nini? Ni kinga tosha sura hizo mbili, kutokana na shari za majini, kutokana na shari za husda, kutokana na shari za uchawi, kutokana na shari za vijicho. Qur'ani ni baraka, ndugu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha katika mawadhi kathira ndani ya Qur'ani kwamba kitabu hichi ni baraka. Mubarakun anzalnahu, ni kitabu kilichobarikiwa chenye baraka ndani yake. Ndugu Waislamu, Alqur'anu hujjatun laka au alayka. Lazima tufahamu ya kwamba Qur'ani siku ya Kiyama itasimama kidete mbele ya Mwenyezi Mungu kuwatetea watu wake na kuwatolea ushahidi mbaya watu wengine. Katika hadithi iliyokuwa sahihi sote tunaifahamu, Mtume anasema wal Qur'anu hujjatun laka au alayka. Qur'ani ima ikutetee siku ya mwisho au ima ikuangamize, bimaana ikutolee ushahidi mbaya ukaadhibiwa kwa sababu ya Qur'an. Waislamu wa zama hizi bahati mbaya tumekuwa mbali na Qur'an, baiduna kulla albu'di anil Qur'ani alkarim. Katika sura Al-Furqan kupitia katika ulimi wa Mtume, وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Mtume amelalamika na akasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, inna qaumi, hakika ya watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya Qur'ani hii kitu kilichohamwa, hawakisomi, hawakihifadhi, hawakifanyii kazi. Qur'ani inapigwa na vumbi tu katika kabati za Waislamu katika majumba yao. Qur'ani inasomwa kwa misimu katika zama hizi. Baadhi yetu tuna mwezi mmoja au miwili au mitatu tokea tumesoma Qur'an, na mwezi wa Qur'ani uko usoni. As-salafu salih minhum Abi Abdullah Muhammad ibn Idris, idha dakhala Ramadan aqbala ila al-Qur'an. Ramadhani inapoingia vitabu vyote alikuwa anavifunika. Al-Imam Shafi'i, na alikuwa anasoma Qur'ani, na imethibiti alikuwa akisoma Qur'ani mara mbili kwa siku ndani ya mwezi wa Ramadhan. Mashaf anaihitimu mara mbili kwa siku. Ramadhani inakwisha, Imam Shafi'i ana mashaf 60. Waislamu wa zama hizi, mimi na wewe, uwezo wa kusoma hata juzu moja kwa siku hatuna. Bize na dunia tu tumekuwa. Hata mwezi wa Qur'ani utakapoingia hakuna kusoma Qur'ani mpaka Ramadhani utakwisha. Waliohitimu hata mara moja, illa man rahima Allah. Mmoja katika wanawazuoni wa Kiislamu anasema, anzala Allahu a'zama kitabin huwa al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu ameteremsha kitabu kitukufu kuliko vitabu vyote ni Qur'an. Min a'zami makan, imeteremka kutoka katika pahala patukufu zaidi, Al-Lawhul Mahfudh. Amepewa malaika mtukufu kuliko malaika wote, Al-Aminu Jibril, aminu wahyi samaa.
Nazala bihi ar-ruhu al-amin ala qalbika litakuna min al-mundhirin, katika suratu Shu'ara. Ameteremsha Qur'ani ndani ya usiku uliokuwa mtukufu kuliko usiku zote. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ndani ya mwezi mtukufu shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Qur'ani umeteremshwa ndani ya pango tukufu kuliko pango zote, Gharu Hira, sehemu ya kwanza iliyoshukia Qur'ani, pahala alipokwenda kukaa Mtume Muhammad, pahala alipoingia Jibril alayhi salam, na ikashuka Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, sura ya kwanza kabisa kushuka, na sura ya mwisho kabisa kushuka suratu An-Nasri, idha jaa nasrullahi wal fath. Ama aya ya mwisho fihi khilafun baina ulamai al-umma. Aya ya mwisho kabisa wako waliosema ni aya ya mwisho inayopatikana katika suratu Tauba, na wapo waliosema ni zile aya za riba kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari. Mwisho kabisa aya za riba, ukishuka katika suratul Baqara utakutana na aya inasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Imeshuka baada ya siku tatu Mtume Muhammad akafariki. Ndugu Islam, Qur'ani imeteremshwa ndani ya mji mtukufu kuliko miji yote. Wa hadha albalad alamin Makkatul Mukarramah. Qur'ani imeteremshwa katika lugha tukufu kuliko lugha zote. Inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan. Qur'ani imeshushwa na kuteremshwa juu ya umma bora, ummatul Islam. Qur'ani yakateremshiwa mwalimu mmoja tu aje awasomeshe watu wake, ni Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Sote tunafahamu ya kwamba amefariki akiwa na miaka 63. Wallahi alazim, pamoja na uzee wake alikuwa mwanafunzi chini ya Jibril na alikuwa anasoma Qur'ani tukufu. Hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati an-nahar, kana ajwad ma yakunu fi Ramadan wa kana ajwad ma yakunu hina yudarisuhu Jibril al-Qur'an. Mtume alikuwa ni mtukufu, utukufu wake ulikuwa unaongezeka na uzuri wake Ramadhani inapoingia. Kwa sababu gani? Jibril alikuwa anamshukia kwa mwaka mara moja, anamsomesha Qur'an. Hakusema mimi mtu mzima bwana, mimi ndo mwalimu wa walimu, tayari nimeshajua. Jibril unanidhalilisha sasa, watu wangu wataona bado sijaiva. Hakusema. Na mwaka ambao amefariki Mtume Muhammad, Jibril kashuka mara mbili na kamsomesha Qur'an. Allahu Akbar. Katika Waislamu wapo wasioifahamu Qur'an. Katika Waislamu wapo wasiojua juzuu za Qur'an. Katika Waislamu wapo utakaowauliza Suratul Infitar iko wapi hajui, Suratul Naba iko wapi hajui, Suratul Masad ipi pengine hajui. Amezoea tabbat yada, amezoea wailul mutaffifin, amezoea amma yatasaalun, majina yake kama majina hawafahamu wengi katika Waislamu wa zama hizi, isipokuwa wachache ambao Mwenyezi Mungu amewarehemu. Lakini mlete huku katika Manchester United au kule katika Brazil au apeleke kule Real Madrid, atakutajia majina yote magumu: King Kong, Figo, Maini, Beckham, wote anawajua shekhe. Na kila mmoja kanunuliwa kwa bei gani, kauzwa kwa bei gani, ana umri gani, mwanawe kimwona kamvalisha jezi ambayo inatangaza pombe, pengine ina msalaba. Hawa wote anawajua, lakini Qur'ani tukufu hamna kitu. Innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbaiti alkharab. Hadithi ya Mtume iliyopokelewa na Imamu at-Tirmidhi wal Imamu Ahmad. Yeyote ambaye kifua chake hana chochote katika Qur'an, kifua chake ni kifua cha jumba bovu kabisa, kina faida. Ndugu Waislamu, maa alquran, Qur'ani ndugu Waislamu, khairul ulumi alquran, ilmu bora kabisa ni Qur'ani. Alimamu Shafi'i alikuwa anapenda kusema kullu ulumi Siwa alqurani mashghalatun illa alhaditha walfiqha fi ddini. Ilmu zote isiyokuwa Qur'ani ni vishawishi vinavyoshawishi watu. Qur'ani ndio wa kwanza ndugu Muislamu, baadaye inakuja hadithi na fiqhi. Imethibiti katika kitabu cha Fatawa Islamia likibar hayati alulama, akina Ibn Jibrin, akina Al-Fawzan, akina Ibn Baz, akina Muhammad Salih Al-Uthaymin, Fatawa Islamia. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal kana la yarda an yuallima taliban alhaditha illa an yastami'a ilayhi fi alquran. Ahmad ibn Hanbal, imamu alhadith, vijana wanapokuja kwake kutaka kusoma hadithi, jarhu wa ta'dil. Vijana wanataka kusoma sanadu rijal, vijana wanataka kujua hadithun shadh ni ipi, mudabbaj ni ipi, azizun ni ipi, mashhurun ni ipi. Anasema kabla sijakusomesha kwanza soma Qur'ani nikusikie. Soma sura fulani, sura fulani. Akimkuta hana kitu anamwambia idhhab wa ta'allam alquran, nenda kwanza kasome Qur'an. Allahu akbar. Vijana wa zama hizi wamekimbilia katika vitabu. Naam, vina umuhimu katika Uislamu, lakini kila kitu kina taratibu, kila kitu kina nidhamu. Kumbuka usia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu wote wanafahamu usia huo, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, nimekuacheni vitu ambavyo kama mtaamua kushikamana navyo hamtopotea abadan. Nyinyi Waislamu, kaanza na nini? Science? La. Geography? La. Hadith? La. Fiqhi? La. Balagha? La. Sarf? La. Kitab Allahi wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu kwanza na sunna zangu. Al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake cha Al-Majmu' mjalladi wa kwanza ukurasa 38 anasema kana salaf la yuallimun, as-salafu salih walikuwa hawasomeshi mtu yoyote hadithi wala fiqhi kwanza mpaka akahifadhi Qur'an. Walidhalik wote tunawakuta wamehifadhi Qur'an. Ash-Shafi'i kahifadhi msafu mzima kabla hajabaligh. Imamu fulani kahifadhi, kaanza na Qur'an, fulani kaanza na Qur'an. Lakini Qur'ani hivi sasa imekuwa ni kitu cha kawaida kwa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, khairul ulumi al-Qur'an, Qur'ani ndio ilmu bora. Hilo analithibitisha mwenyewe Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani na kueleza kwamba aliyopewa Qur'ani huyo ndiyo mwenye ilmu. Katika suratu Al-Ankabut, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm. Bal huwa ayatun, Qur'ani ni aya bayinat zilizokuwa wazi wazi kabisa, fi suduri alladhina utul ilma, zimehifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Ukimkuta dai, muhadhir, khatibun katika manabir za Jumaa, mudarris yoyote katika njia yoyote, hana Qur'ani katika kifua chake, bado ni mchanga, hajakamilika. Ndugu Waislamu, katika suratu Taha Mtume anaambiwa